Hivi Zamira, ngoja nikuulize, unachonitangazia tangazia kwa watu ubaya kwamba mimi natembea na bosi Joseph ni nini? Halafu mtoto wake Marco amekuja, unaanza kusema tena mimi natembea na Marco. Hivi unanijua vizuri we Zamira? Ama kwa sababu unanionaona nimekaa kinyonge unafikiri mimi ni mnyonge? Sikiliza nikwambie, nimeshakwambia siku nikikupiga, yaani siku nikikufumua, utaniheshimu maisha yako yote, na kila napokanyaga hautokanyaga. Haunijui mimi vizuri, na huwa siogopi mtu ninapokuwa sehemu sahihi na ninapofanya kitu sahihi, kwa sababu umezidi kuniingilia katika maisha yangu. Na huyo bosi Joseph sasa tambua, nitazungumza naye ukiendelea na tabia yako. Sikiliza nikwambie wewe Sara, wacha kunitishia eti unipige unipige. Kwani nilikwambia sina nguvu? Nishakwambia na mimi nitakupiga vile vile kama ambavyo utanipiga wewe. Sikiliza sasa nikwambie, umwambie huyo bosi sijui Joseph, umwambie bosi Marco sijui kitu kitu gani. Kwani mimi naogopa sasa? Sikiliza nikwambie, mimi nilikwambia tokea awali mimi nampenda Marco, ukaniingilia katikati na ukaenda naye mpaka hotelini. Kwa nini hukumwambia kwamba Zamira anataka kutoka naye? Kwa nini hukumwambia hivyo? Kama kweli ulikuwa una lengo na nia nzuri na mimi kama rafiki yako, sema na wewe ulikuwa unawataka wote, na nakwambiaje, nitakufanyia kitu hautokaa uamini katika maisha yako. Kabla hujaamua kufanya hicho kitu ambacho unajidai kwamba ambacho utafanya, kumbuka mimi sifanyiwi kitu chochote, alafu nitakufurahisha na show, na huna mahali popote pa kwenda kunishtaki kwa sababu mdomo wako na kimbelembele chako kitakuwa kimekuponza. Nimejaribu kukuonya mara nyingi, lakini unaonekana hausikii, na kila unapoambiwa kitu hausikii, unajidai wewe ndo mwenye haki, wewe ndo unachokifanya ama unachokisema ndo sheria. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sina sheria na mtu. Usinione nimepoa ukaniona mkimya ukaona ili fala ili la kubeba beba, yani mzobe mzobe. Mimi sio fala hata siku moja, na wala sijawahi kuwa fala. Sara, bora umuulize mwenzangu, maanake na mimi mwenyewe nimemuuliza hajanijibu kitu chochote. Yani namuona tu anapaparika anapaparika na wanaume za watu. Mtoto utasema hajafundwa, anakazana, anaingilia mwanaume huyu, anarukia mwanaume huyu, sijui mwanamke wa design gani. Si ukae utulie, yani kukaa kwake ofisini hayupo, kila saa ni kiguna njia, anatafuta mabwana. Unatafuta mabwana ofisini? Kama hawajakuona ni hawajakuona, nenda katafute na sehemu nyingine. He, we vipi unang'ang'aniza kupendwa jamani? Alafu na wewe wacha umbea, nilikwambia wewe acha umbea. Eh, aliyekwambia uje umwambie ni nani? Wewe ni kimbelembele sana Andrea. Nilijua wewe na wewe unaweza ukaficha siri, kumbe unaweza kuongea ongea tu. Unafikiri nawaogopa nyote nyie? Eh, mnafanya mchezo eh? Hamnijui vizuri mimi Zamira ni nani. Kwetu nimeaga na nimeaga kweli kweli, hamna namna ya kuweza kunifanya mimi. Unajua mimi naweza nikaenda nikakufukuzisha kazi. Unajua naweza kukufukuzisha kazi. Sikiliza nikwambie, wewe bado binti mdogo sana, unifukuzishe kazi kama nani? Hii kazi nitaondoka nikitaka mimi, umesikia eh? Sasa sikiliza nikwambie, katangaze popote ambapo unataka kutangaza kwamba bosi Joseph na bosi Marco ni wapenzi wangu, alafu tuone mimi na wewe nani atabaki katika hii ofisi. Kama sijakukuta huko njiani unapigwa na jua na njaa inakumaliza, pumbavu wewe. Yaani nakwambia wewe Sara, utanijua kama mimi mtoto wa mjini ama sio mtoto wa mjini. Yaani unanitishia tishia mimi, unanitishia na kunipiga kibao, yaani kabisa unapata nguvu za kunipiga kibao mimi. Hey, Zamira, labda sio mimi nakwambia, labda sio Zamira mimi eh? Nitakufanya kitu, yaani utapigwa na bumbuazi, yaani utakuwa kila kitu hauelewi tu. Hao wanaume wanaokupaparikia sasa hivi utaona kama watakupaparikia tena. Yaani nitawapiga zaiko langalanga, watakuwa wanakuona yani sijui kama ni kitu gani kinyesi kimepita. Hunijui mimi vizuri. Nimetoka Uswahilini na nimeaga kwetu, na hapa uchawi ndo sehemu yake. Kama uchawi ungekuwa ni dili ungeanza kujigangua wewe, maanake ninavyokuona una mikosi ya kila aina. Una mikosi ya familia, una mikosi ya mapenzi, una mikosi ya kila kitu. Yaani hauna kukubalika kabisa. Sasa kwa taarifa yako nakwambia, anza kujigangua wewe. Na kwa upande wa uchawi endelea na kuruhusu, mimi silogeki. Nimetoka mbali mpaka nimefika hapa na kuhakikishia 100%. Jaribu dozi utainywa mwenyewe kwa uchizi wako, mwangalie kwanza. Jamani, nakaribia kupata uchizi, yani uchizi unakaribia kunipata jamani. Yaani kila maisha yamezidi kuwa magumu, kila ninachokifanya ni mikosi tu. Yaani usikute ule mtoto wangu Rina ndo ambaye ananiadhibu sasa hivi. Rina, nisamee mama, nilifanya makosa, lakini Rina, kwa nini ulikuwa na kimbelembele? Ye, jamani nitafanya nini? Huyu Dorian mwenyewe iliko kama lipaka la kizungu, alifanyi kitu chochote, yani ni kujiburuta tu huko ndani, ni kujiburuta na kulia. Mwahani hii Baby love, sijui vitu gani ambavyo mimi sivielewi. Tunakula hani, tunakula bani, tunakula sijui love, eh? Yaani ananiita majina mazuri mazuri, lakini majina hayana maana kwa sasa. Sasa hivi natakiwa tutafute pesa jamani, pesa. Jamani, Dorian mwenda wazimu kabisa. Huyu Dorian sijui yukoje jamani. Mwanaume amelegea, mwanaume yuko kama utumbo jamani. Nimeshazunguka, nimepiga kiatu, nimepiga kiatu. Yaani hichi kiatu kimejaa maji kinalia fukunyu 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 fukunyu. Ni nini jamani? Kwa nini mateso namna hii? Wengine wanaishi maisha ya raha, lakini mimi ninaishi maisha ya shida. Ei, ama nilitumia lile zebuka Rebeka. Wacha nilitafute li Rebeka liwe linaniibia chakula kule ndani, kwa sababu najua kule ndani kutakuwa na vyakula vingi. Hey, wacha nilitafute li Rebeka. We Rebeka, unajua bila mimi usingekuwa katika hiyo nyumba. Unajitandaza, unakula masausage, unakula mamayai. Unajua mimi mama yako mdogo nalala na njaa. Uko tayari usikie mimi nimekufa? Yaani nikifa mimi ni wewe umeniua. Hebu nisaidie, nenda ingia huko ndani nipe vyakula. Nipe vyakula vilivyopo niweze kupeleka nyumbani nikapike. Maanake hata kwenye genge, wacha nikwambie mwanangu, kwenye genge nimefukuzwa, ujanja sina. Yaani sasa hivi nahangaika huko mtaani. Yaani naona madude yote yaani yanaangukia upande wangu, mikosi na balaa yote. Na wewe ndo ndugu yangu pekee, wewe peke yako ndo mtoto wangu, eh? Hebu nisaidie mama yako bwana. Kweli mama mdogo, mambo yamekubana. Yaani unakuja unaniita mimi mwanao wakati ulikuwa unaniita mimi ni taira. Sikiliza mama mdogo, nikikupa kaa chakula, shangazi Kipusa atanifukuza. Sasa mama mdogo, sikiliza nikwambie, si wanasema ukikosa nyama hata nyasi unakula. Kwa nini usitafute nyasi ambazo zinafanana na mboga mboga mkale? Hey! Kale mama mdogo, kwa sababu wewe ulikuwa unatubania. Yaani wakati mwingine unatupa kiporo, wakati mwingine unanipa chakula kidogo. Mama mdogo. Yaani hivi vitu vya shangazi Kipusa. Sikiliza nikwambie, Kipusa sitaki anifukuze. Hapa kuna manjumati. Shangazi Kipusa. Boss, shangazi Kipusa. Hivi Rebeka, unajua nikishika titi langu moja nikalinyanyua juu nitakupatia laana. Unajua nikilishika nikalinyanyua juu hautokwenda popote. Yaani unajidai sasa hivi kwa sababu unakula. Uko tayari kuniona mimi mama yako nakufa na njaa, halafu una enjoy maisha. Eh? Rebeka, mimi ndivyo nilivyokufundisha. Nilikupokea vizuri kama mtoto wangu. Hayo mambo mengine yanatokea, hata familia zozote zinakuwa na mizozo, lakini mimi nilikubeba kama mtoto wangu. Ningekuwa sitaki kama mtoto wangu singekaa hapo mpaka sasa hivi, lakini upo kwa sababu mimi nilikupokea. Wewe unafikiri huyo shangazi Kipusa angekuja kukutoa kijijini akulete hapa? Mama mdogo, taratibu, unarusha mate mama mdogo. Mashavu yote ameshaloa mate. Mama mdogo, una bahari ama mama mdogo, tokea uondoke hapa kweli umekula ama unakunywaga tu maji? Mama mdogo, mashavu yamekonda. Sikiliza nikwambie, labda nikaongea na Imelda tajiri akusaidie vipesa. Unajua Imelda ana pesa. Ana pesa na akitaka kula chochote anakula tu. Nikamwita Imelda tajiri. Wewe punguani, nimekwambia ukamwita Imelda tajiri. Tajiri gani? Kile kitoto ndo unakiita tajiri, mnakipa maujiko kianze kuwa na kichwa kubwa. Wewe umechanganyikiwa. Mimi nimekwambia kaniletea vyakula vilivyoko kwenye friji. Sijakwambia ukamwita Imelda tajiri. Imelda tajiri aje amuone nani hapa? Mimi nina undugu na Imelda tajiri. Hebu changamka bwana. Au unataka sasa hivi nikurukie makofi? Mama mdogo, ukiumwa na njaa unakuwa kama simba. Yaani unataka kunimeza hadi mimi? Mama mdogo, sasa sikiliza mama mdogo, hapa hakuna chakula na nimeambiwa nisitoe chochote. Yaani mimi niko kama askari kanzu. Mama mdogo, wewe nenda zako. Nenda zako kabla shangazi Kipusa hajaja akanifukuza. Mimi sitaki kufukuzwa bwana. Mama mdogo, wewe nenda. Bye. He, shemeji, umevaa nini kichwani jamani? Mbona umeenda kuvaa wigi la mke wako? Yaani umefikia kuchanganyikiwa namna hiyo shemeji, mpaka unavaa wigi la mke wako. Jamani Dorian, ni nani haya madawa rafiki yangu aliyageuza kinyume nyume ama mlikupaje jamani? Wa Dorian, hey, unajua wewe ni mtu wa thamani sana. Sasa ni vitu gani hivyo unavaa?
Yanatiririka mapenzi yanatiririka, nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, eh. Hiyo ni mke wangu, ni mapenzi ya mke wangu, nampenda mke wangu, nampenda sana mama watoto wangu wa baadaye.
Nampenda kisura wangu, nampenda mpenzi wangu.
Hey, shemeji, umekuwa na hali mbaya, inabidi nikamfuate dada yako nimwambie je, aje kupeleka hospitali. Shemeji, yani huko tunakoelekea shemeji, unakaa hapo shemeji, yani haubanduki hapo, ni wewe na mke wako. Mke wako gani yule? Ye. Shemeji, umechanganyikiwa kabisa, yani usiku utakuja kuninyonga huku ndani usiku, inabidi nikae makini, yaani naweza nikauawa huku ndani usiku kwa hiyo situation ambayo umefika. Aje, shemeji, oh, hapana, ukai tena kwangu.
Wacha woga bana shemeji, mimi nataka niwe mwanamuziki. Unajua mwanamuziki gani ambaye anafanana na mimi? Yaani hapa ukiniona niko sijui kama mwanamuziki gani, yani nikitoa wimbo wangu, nikitoa singo moja ya mapenzi, yaani tunapata kula mwaka mzima. We niangalie tu, nimekaa kisanii, yaani ukinicheki mimi ni msanii kabisa. Hey, napendeza kuwa msanii shemeji, usiogope shemeji, hizi ni plani za baadaye. Mimi nawatafutia chakula, mnasema oh, mimi sifanyi kazi, nimelegea. Ninapokuwa najifunza kuhusu kuimba, sasa msiniingilie kwa sababu mimi naandaa plan na naandaa single. Yaani hapo namwimbia mke wangu afurahi, na pia naandaa single kwa ajili ya kutoa kwenye media mbalimbali. Ama hutaki shemeji? Eh? Wewe unaonaje hiyo single? Hebu sema kweli, umeionaje wewe?